Anza kwa ibada aloiongoza Askofu Mkuu Daktari Timothy Ndambuki. Lasaro akavalishwa kofia ya uongozi wa kikanisa inayoashiria mamlaka fulani.
Ya Asa na ya Mwana na ya Veva.
Akakabidhiwa Biblia na katiba mpya ya kanisa itakayomwongoza kuhudumia waumini kulingana na itikadi za kanisa hilo.
Na ya Mwana na ya Veva Mũtheu. Na kyeni kya ũtongoesya ĩkanisa. Nĩngũũnenga Biblia ĩno, nĩkwĩthĩwa nĩyo yusĩe kyeni kya nũndũ wa kũatĩĩa wathani ũla wĩtĩkĩlanĩtwe nĩ nzama ĩno nene ya headquarter ĩla ĩrepresentĩtwe nĩ athũkũmi aa ma Ngai. Twaũnenga.
Baadaye akaketishwa kwenye kiti cha askofu kuashiria yeye ndiye wa kuliongoza eneo nzima la kaunti ya Kitui.
Ĩla wanengwa ũtonyi na andũ ma sub headquarter ya Kitui. Kana twakũathime syĩtwanĩ ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu. Basi.
Lasaro kwa semi zake akaahidi kuhudumu kwa mwongozo wa kikanisa na kwa mwelekeo wa kimungu.
Nitakuwa mwaminifu kutimiza wito wangu, nikiomba Roho Mtakatifu awe mwalimu na msaidizi mkuu. Vilevile kupitia kwake tunapata kielelezo cha imani. Nawashukuru wote waliosimama nami katika safari yangu ya uongozi na uchungaji, bila kuwasahau makanisa, sub-pastorate na sub-headquarter zote nilizotumwa kama msimamizi.
Mwishowe keki ikakatwa, baadhi ya viongozi kutoka madhehebu mengine wakimpa kongole kwa ngazi hilo.
Hata wewe uchukue hii example ya Yesu kuwa mtumishi. Aya, watamsaidia